Macho saizi tuweze kwenda kumtukuza aliye juu, kwa sababu yeye ana majibu, yeye anaweza, yeye ana nguvu. Neno linasema tumtake Bwana na nguvu zake. Na achilie ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kukuwezesha, mtoto wa Mungu uliye macho saizi unayenisikiliza. Na achilia ile neema ya kuweza shinda katika jambo lolote ambalo umeshindwa, kwa sababu Mungu yeye ni wa ushindi. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani alimshinda ule mwovu Ibilisi. Shinda katika ndoa yako, shinda, shinda, shinda katika masomo yako, shinda katika hilo ambalo limeonekana haliwezekaniki. Yuko Mungu anayekuwezesha kushinda. Bwana Yesu, asante. Mtakatifu, asante kwa ajili ya huyo kijana. Baba, ninamfungulia milango ya baraka. Baba, wewe umebeba baraka, wewe mwenyewe ni baraka. Ulimbariki Ibrahimu, zile baraka za Ibrahimu zikamiminike kwa mtu ambaye anakuhitaji na kukulilia usiku wa leo. Kuna mwingine analoanisha mito, kuna mwingine ameshindwa kulala, kuna mwingine anataabika, kuna mwingine kumekuwa na simanzi isiyokuwa ya kawaida. Baba yangu, muonyeshe njia, kwa sababu wewe ni njia. Mwinue kwa sababu wewe unainua. Mtetee Baba, wewe ni mtetezi, wewe ni mwamuzi. Rikapa pande montaramante rebosha taramante. My Lord, my God, my Lord, my God, Jesus my Lord. Yuko mama ere Mosa, pamekuwa na mawazo mengi. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako juu ya maisha yako. Mkono wako unaorehemu, mkono wako unaobariki. Baba, ninajua wewe ni Mungu unayebariki. Baba, ninajua wewe ni Mungu ambaye unageuza magumu kuwa mepesi, ambaye hawezekani kuwezekana tena. Lord Jesus, Holy Spirit, mjaze kwa upya, mpe kuenea Baba, kwa sababu wewe ni Mungu. Muongeze katika kipato chake Baba, kwa sababu wewe ni Mungu wa maongezeko. Mzidishe Baba katika mambo yake, kwa sababu wewe ni Mungu wa mazidisho. Baba, ninaomba neema yako juu yake. Mtakatifu, ninaomba baraka zake juu yake, baraka zako, baraka zako Bwana wangu, baraka zako Muumba wangu. Badili kapapande monte. Ninakushukuru kwa ajili ya ile damu ya Bwana wetu Yesu Kristo imetufanya wewe kuwa baba kwetu. Ninaitia hiyo damu yako Bwana wangu Yesu Kristo kwa kila mmoja anayenisikiliza, ili Baba yetu wa mbinguni atakapomtazama akaione ile damu yako Bwana wetu Yesu Kristo, akaachilie zile baraka. Pokea baraka, mtoto wa Mungu, pokea ushindi, pokea uponyaji, pokea nguvu, pokea kuinuliwa, pokea kuweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asante. Rikapapande monteremata koriamase boshata. My Lord, my God, my Lord, my God. Rikomonde komonta na mama. Jesus, Jesus, Jesus. Kora baba. Ripapasi karamasaya. Baba, hudumia watu wako. Ninakuomba, ninakusihi. Umewakutanisha na mimi Baba kwa sababu na makusudi. Tazama wako kwenye ile grupu la kusudi lako kwa watu. Mtakatifu, tazama wamejikonekti na maono haya. Baba wabariki, Baba wainue, Baba wawezeshe, Baba wapiganie. Baba ninaomba, Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, kama vile ulivyomkumbuka Yona kwenye tumbo la samaki, ukamkumbuke mtu aliye taabuni, kama vile ulivyomkumbuka Nuhu kwenye safina, ukamkumbuke mtu mwenye maumivu, ukamlinde na familia yake na nyumba yake. Kama vile ulivyomkumbuka Daniel kwenye tundu la simba, Baba ukamkumbuke huyu ambaye yuko kwenye tabu, kwenye mateso, kwenye maumivu, ukamkumbuke huyu ambaye anataabika, ukamkumbuke huyu ambaye anapita kwenye ukame. Baba ukaiweke roho bora ndani yake, ambaye Baba ukimtazama utamzidisha, kama vile ulivyokumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye lile tanuru la moto. Baba, kuna mtu anapita kwenye maumivu, anapita kwenye hali ambayo imekuwa kama mtu anayepita kwenye tanuru la moto. Baba, ninaomba ukaifungue njia. Baba, naomba ukamzukie katika ile taabu. Baba, kama ulivyowazukia wale watatu. Mtakatifu Mungu wangu na Baba yangu, ukakutane na mahitaji yake, ukakutane na watoto wake, ukakutane Baba na ndoa yake, ukakutane na kazi yake.
Kutane na biashara yake Baba, ulivyowatokezea wale watatu kwenye moto, Shadraka, Meshaki na Abednego, Baba uliwainua ukawapeleka kwenye viwango vingine. Baba, muinue huyo kijana aende kwenye viwango vingine. Yehova, muinue huyo mama aende kwenye viwango vingine. Muinue huyo kijana na huyo binti Baba, mpeleke kwenye viwango vingine. Baba, ulivyowatoa kwenye lile tanuru la moto, historia ilibadilika. Wewe ukatukuzwe juu ya maisha yako Baba, juu ya maisha yao Baba yangu na Mungu wangu, ukajitukuze juu ya maisha ya huyo mtu anayenisikiliza Baba, ukabadilisha historia ya maisha yake, kwa sababu wewe ni Mungu wa utukufu, kwa sababu haujawahi kupungua wala kushindwa mahali popote. Nimekujua kwa uweza wako na nguvu zako na mamlaka zako. Sina mashaka kwamba wewe Mungu unajibu. Asante kwa kuwa umemjibu huyo mama, lakini umemjibu na huyo baba, lakini umemjibu na huyo kijana, umemjibu na huyo anayelia, umemjibu na huyo anayejiona yuko chini, umemjibu na huyo ambaye anapita kwenye masumbufu. Yuko mwingine ninamuona hawezi hata kuomba tena, hawezi hata kuomba tena, ile hali ya kuomba imekauka. Baba, ninaomba ukammiminikie, ukamjaze na kumuongeza na kumzidisha, ili akaweze tena kusimama kwa utukufu wako Baba yangu wa milele.